Na mtazamaji, siku chache ambazo zimepita, kuna wagonjwa kutoka Kenyatta National Hospital ambao walienda kuandamana kwenye ofisi za Wizara ya Afya pale jijini Nairobi, na walikuwa wanaongozwa na mmoja ya wagonjwa ambaye anajulikana kama Grace Mulei. Lakini mtazamaji wangu, baada ya lile tukio, serikali imekuwa ikimfuatilia huyu Grace Mulei ambaye aliongoza wagonjwa wengine kuelekea kwenye ofisi za Wizara ya Afya na kutatiza shughuli, kwa sababu hiyo siku kulikuwa kumepangwa kufanywa mkutano na waziri wa afya hapa nchini Kenya. Lakini kutokana na maandamano ambayo yalifanywa na Grace Njoki pamoja na wenzake, basi walitatiza shughuli kwa muda na kusitisha ule mkutano wa waziri wa afya hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, habari ambazo tumezipata jana kutoka kwa idara ya DCI ni kwamba huyu Grace Njoki alikamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya kuvuruga shughuli na kuandamana kwenye ofisi ya Wizara ya Afya kule jijini Nairobi. Arrest of suspect for creating disturbance. Huu ndio ujumbe ambao ulichapishwa na DCI pale kwenye ukurasa wao wa kijamii wa Facebook. A suspect has been arrested following reports of a disturbance at the Ministry of Health boardroom and taken to the Capitol Hill Police Station. The suspect, Grace Njoki Mulei, was tracked down to Hombe Road off Juja Road and successfully apprehended. She has been taken to Capitol Hill Police Station where she will remain in custody until her court appearance scheduled for tomorrow. Mtazamaji, huyu mgonjwa ambaye anajulikana kama Grace Njoki alikuwa ameandamana na wenzake kwa sababu SHA haikuwa inafanya kazi, na kwa hivyo walilazimika kuandamana hadi kwenye ofisi za Wizara ya Afya wakitaka usaidizi na majibu kuhusiana na vile ambavyo SHA inafanya kazi, kwa sababu hawawezi wakapata matibabu bila SHA. Lakini SHA yenyewe, mtazamaji wangu, kwa kipindi kile haikuwa inafanya kazi na systems zilikuwa chini. Lakini sasa mtazamaji wangu, kwa vile ambavyo alihusika kutatiza shughuli kwenye ofisi ya Wizara ya Afya, sasa ndio manake unaona hapo jana amekamatwa na kuwekwa kizuizini, jambo ambalo limewashinikiza wananchi waanze kudai haki kwa huyu Grace Njoki, kwa sababu hakuna makosa mbaya ambayo alifanya na wala hakuna fujo yoyote ambayo alizua pale kwenye ofisi za Wizara ya Afya. Alichokuwa anataka ni haki na aweze kusaidiwa, ndiposa wagonjwa wengine wasaidiana kuhusiana na hii mambo ya SHA. Lakini mtazamaji wangu, ni habari njema siku ya leo, baadhi ya viongozi kadhaa kutokea pale jijini Nairobi, Mike Sonko, Senator Dan Maanzo pamoja na Lawyer Ndegwa Njiru ni baadhi ya viongozi ambao wameandamana na Grace Njoki hadi mahakamani siku ya leo, ambapo ameachiliwa kwa kupigwa faini ya shilingi 10,000. Grace Mulei, a patient who was arrested yesterday for storming Ministry of Health offices over SHA challenges, freed on 10,000 police bail. Lawyer says police unsure what charges to press against her. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupe fursa uweze kujionea vile mambo yalivyo siku ya leo baada ya Grace kuweza kuachiliwa kwa hiyo cash bail ya shilingi 10,000. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea ujumbe, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.
Because I was sick and I'm so a security person who I had seen earlier in Kenyatta, and I even asked him, "What are you doing here?" So I sensed that I was being followed, and he claimed he had a patient, and I can identify even when I see him. At that time when I went to collect my results, I saw him, and he appeared from nowhere and he greeted me. So I told them I was coming to collect my results because they were inquiring what I had gone to do. So when I saw him at London, I was uneasy, but he claimed he had a patient. Less than 10 minutes later, and a lady, and they told me they wanted to take me somewhere. I asked them what I had done or where they were taking me. They refused to tell me.
I asked them, why are they arresting me? They refused to tell them. They told me I was not being arrested. Then I asked them, why do you want me to go with you? So one of them, the gentleman, actually there were two. They told me, upende, usipende, utaenda, utatoka hapa. So I felt threatened. And I asked the lady, where are you taking me? Why are you coming for me? They did not clarify. And then I asked them, why are you arresting me? They did not clarify anything. They just told me, upende, usipende, ujue, utaenda. So now is when, after that is when I called my son. I told him what was happening, and I called my husband. And they grabbed my phone. They took it from me. And since then, I have not seen my phone. So the hospital tried to intervene, and because I was going for medical treatment, they tried to intervene, but the other officers stormed in from Pangani police station. That's what I understood. There were over 20 officers. They carried me, they manhandled me. I was carried by force out of the hospital where I had gone to seek treatment.
Shame.
And I was dragged, I was pinched, I was bullied. And all through, they never told me why, where they were taking me or why they were arresting me. Then they were insisting I write a statement. So I asked them about what. Nobody told me anything. So all through that time, I was feeling threatened. I have a heart condition. So I kept telling them, let me talk to my lawyer, let me talk to my son. They had my phone, they refused. And the only time they allowed me to talk to my son, they used their phone, but I realized they had not called my son when they said that a woman had picked up the phone. So I knew they were lying. Then they drove around town, and I ended up in, I think it's somewhere, it's called which, another building, I don't even remember. They took me in, I stayed there for a few minutes, then they changed again. They took me to three different locations before I ended up being here. But my question was, I asked them, if I have done anything wrong, why don't you just tell me? I come to the police station, I write my statement, I'm seeking medical treatment. They refused. And they told me, utaenda, upende, usipende. Actually, I felt I was being abducted because that was my fear. That is what I felt. Because I do not know why I was arrested. To me, it's not arresting. To me, it's abduction. Because I had gone for treatment. So could they not wait for me to finish my treatment? They know where I stay because they told me, even we know your house, we know where you're staying. Could they not even reach out or call me because they had my numbers? Could they not reach out to me and tell me, we want to talk to you, come to our offices, instead of coming and manhandling me when I'm seeking medical treatment in a hospital? It is very unfair. It is very wrong. And me, I still insist and I still say I just came to fight for the patients who had no voice. I am not a political leader. I am not looking for anything. I'm a nurse. And all those people who know me, I have always fought for patients' rights. That's all I want. Give the patients their rights. Let them get their proper treatment. Stop taking the money and you don't give them treatment, because that is what is happening. And I saw many patients as our
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa siku ya leo kule jijini Nairobi, na hatimaye huyu mgonjwa Grace Mulei Njoki ameweza kuachiliwa baada ya kufikishwa mahakamani. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na visa kama hivi vya utekaji nyara, visa vya Wakenya kukamatwa ili hali wamekuwa wakitetea haki zao. Mpaka mtazamaji wangu, unaona mgonjwa anaenda kukamatwa eti kwa sababu alikuwa ana expose ya kwamba SHA haifanyi kazi. Hilo ni jambo ambalo mtazamaji wangu halipaswi kabisa kutendeka hapa nchini Kenya, na ni jambo la kuhuzunisha sana. Hata ukiangalia vile ambavyo huyu mwanadada alikamatwa hapa jana, alikamatwa na kuvurutwa na maofisa wa polisi ambao hawakutaka kujua kama ni mgonjwa ama yupo sawa, na ni jambo ambalo Wakenya wamekuja kusimama na kulikashifu kwa ujumla. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.